Mheshimiwa Spika, najadili muswada na nafahamu kanuni za kujadili miswada. Ninachokieleza naeleza na nachangia kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 86 kuyazungumza haya, fasili ya 8, fasili ya 7 na kwa kanuni hiyo hiyo ya 86. Mheshimiwa Spika, naomba kama sehemu ya mchango wangu, kwa sababu kimsingi imedhihirisha kwenye maoni ya kamati kuna mapendekezo mengi ya marekebisho yaliyotokana na wadau ambayo kimsingi waziri mwenye dhamana alipaswa aliposoma hotuba yake hapa mbele angeweka mezani vile vile kwa mujibu wa kanuni inayofuatia jedwali la marekebisho ambalo mpaka sasa hivi tunavyozungumza halipo mezani. Halipo mezani. Ndio wamegawa sasa hivi. Wamegawa hapa sasa hivi. Mimi sijapata mpaka sasa hivi. Kama Mheshimiwa Spika, kama hotuba ya waziri aliyoisoma, hotuba ya waziri haijaletwa.
Hotuba si muhimu. Kwa mujibu wa kanuni sio muhimu, ni ile sheria na marekebisho ni muhimu.
Ninayo hapa. Mwenyekiti,
Hotuba sio muhimu.
Mheshimiwa Spika, hotuba unasema sio muhimu. Miaka yote hapa upinzani usipoleta hotuba mezani mnasema huwezi kwenda kusoma kwa sababu hotuba haipo. Leo waziri hajaweka hotuba mezani, hajatoa hotuba, amewasilisha hoja bila kutoa hotuba. Mnasema hotuba sio muhimu, ni kuchangia vifungu.
Mnyika, kwa nini tunabishana vitu vya kitoto? Wakati wa bajeti lazima hotuba iweke mezani. Ya upinzani, ya kamati, ya serikali lazima ziweke mezani wakati wa bajeti, sio wakati huu. Kwa nini tunabishana vitu vya kipuzi? Naomba sasa upuzi watu uondoke, tunajadili sasa. Huu ni upuzi. Endelea Mheshimiwa Mnyika, endelea.
Mheshimiwa Spika, mimi nazifahamu kanuni vizuri.
Endelea Mnyika.
Mtoa maoni anatoa hoja, anaweka hoja pale. Sasa na wabunge wanapewa nakala. Sasa kwa sababu hajaweka hata hotuba yake hapo, na kwa sababu kuna mapendekezo makubwa ya marekebisho, sio tu hayo ya kamati, kambi rasmi ya upinzani imeleta mapendekezo makubwa ya marekebisho. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Spika, nakusudia kuleta marekebisho kwenye vifungu 10 vya muswada huu vilivyoko hapa, na naleta vile vile marekebisho mapya kwenye vifungu vingine 5, kwa sababu nimepitia taarifa ya kamati, nimelisoma hapa hili jedwali la serikali sasa hivi, letwa sasa hivi kimsingi, na tunayo sisi tayari maoni. Mheshimiwa Spika, tunayo kabrasha hapa tulikabidhiwa jana, ambalo lina maoni ya Chama cha Wanasheria Tanzania ambao wamepitia sheria za India, wamepitia sheria mbalimbali. Kwenye hotuba ya kamati wanawashukuru kwa kutoa maoni, lakini ukipitia kifungu cha kifungu cha maoni yao wamependekeza marekebisho kwenye maeneo 10 na vifungu vipya 5. Sehemu kubwa ya mapendekezo yao hayajazingatiwa na serikali pamoja na umuhimu wake. Katika mazingira kama haya, Mheshimiwa Spika, bunge hili lisiende kwenye hatua ya kukaa kama kamati bila kwanza marekebisho ya msingi kufanyika. Muswada huu urudi ukafanyiwe kazi kimsingi. Muswada huu haupaswi kuendelea kufanyiwa kazi kwa sababu serikali haikuzingatia kwa ukamilifu maoni ya wadau ambayo yametolewa kwa kupitia jedwali la serikali na kwa kupitia taarifa ya kamati. Na Mheshimiwa Spika, katika jambo zito kama hili, sitarajii kiti chako kiliongoze bunge hili kufunika kombe kama ambavyo miswada mingine imepitishwa bila akidi kwenye jambo zito kama hili. Kwa vyovyote vile, kama tutakesha tukeshe, kama huu mswada utaendelea mpaka kesho uendelee, lakini kwa vyovyote vile jambo hili lisifunikwe haraka haraka. Mheshimiwa Spika, mswada huu haujatimiza masharti ya msingi na nitakwenda kipengele kwa kipengele, lakini malizie kwa jambo moja la ujumla kabla sijaingia kwenye vifungu vingine kimoja baada ya kingine. Niseme hivi Mheshimiwa Spika, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani ametoa mifano ya kimataifa juu ya umuhimu wa kuwalinda na umuhimu wa wapiga filimbi katika sio kufichua tu ufisadi bali katika masuala ya msingi ya kimataifa, na ametoa mifano ya ndani.
Mimi nitaongeza mifano miwili ambayo inaashiria jambo hili tusishughulie kwa wepesi. Mswada huu tumeletewa mswada wa kurasa 8 tu, vifungu 17 katika swala ambalo kwa wenzetu wa India, wenzetu wa Australia, wenzetu wa nchi kadhaa duniani na hata za Afrika wametunga sheria zenye vifungu vya msingi vya kutosha ambavyo kweli vitatimiza lengo. Mheshimiwa Spika, historia inatukumbusha. Niongeze mfano mmoja wa kimataifa. Kashfa kubwa ya Watergate iliyosababisha Rais Nixon wa Marekani kujiuzulu ni kwa sababu ya katika nyakati za kuelekea uchaguzi, serikali iliyo madarakani inatumia vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza wapinzani wanaoelekea kwenda kuishinda serikali, kufanya uhalifu kama ambao waliufanya kwenye hoteli ya Watergate, kuchunguza. Sasa asili ya taarifa za Watergate ni whistleblowers ndani ya serikali yenyewe, tena ndani ya idara ya usalama wa taifa ya serikali, wakitumia majina mengine na wakalindwa na wakawezesha ile taifa kuvuka katika hicho kipindi kigumu. Sheria yetu hii mbovu, muswada huu mbovu ulioletwa kwa namna ulivyo, badala ya kutumika kwenye maslahi ya taifa kuzuia uhalifu, mswada huu unachanganya public institution na private sector, ambavyo ni vitu sahihi kabisa. Kote ni lazima whistleblowers wawepo, wapiga filimbi hawa, watoa taarifa ni lazima wawepo kwa pande zote, sekta ya umma na sekta binafsi, kwa maana mpaka taasisi nyingine. Lakini ukiangalia mfumo ulivyo wa utoaji taarifa na mfumo mzima wa ushughulikiaji, sitashangaa sheria hii ikatumika vibaya kufanya political surveillance kwa wapinzani wa serikali. Na hali hii imekwishaanza, dalili zake zimekwishaanza kuonekana. Mheshimiwa Spika, wiki chache, miezi michache iliyojitokeza, kumejitokeza hili sakata la katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa na mlinzi wake, sitaki kuingia kiundani, na watu wa usalama wa taifa na mambo ambayo yanaendelea ya udukuzi na kila kitu yaliyotokea kwenye ufuatiliaji wa jambo hilo, yakihusisha badala ya mtuhumiwa wa uhalifu kushughulikiwa kwa maana ya yule aliyehusika na uhalifu, wale watoa taarifa sasa wakageuziwa kesi, kama diwani Boniface Jacob na wengine wakageuziwa kesi, na namna yaliyokuwa yakitendeka katika hatua hizo ilikuwa inaonyesha bayana kwamba kilichokuwa kinatendeka ni katika kujaribu kuvitafuta vyanzo vya taarifa vilivyosaidia kusaidia uhalifu badala ya kushughulikia uhalifu. Katika mazingira kama haya, halafu zikaja sheria kwa hati ya dharura namna hii, tunaweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa nyuma ya pazia kwenye masuala kama haya. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi ni muumini kabisa kwamba nchi yetu ina umuhimu kweli wa kuwa na sheria ya whistleblower, na hii sio sheria ya whistleblower peke yake, ni Whistleblower and Witnesses Act, kwa maana ya kwamba ni wapuliza filimbi au watoa taarifa, lakini vile vile na mashahidi. Natambua umuhimu wa kuwa na sheria ya